Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wayahudi wanasema Gaza itakuwa sehemu ya Kiyahudi, na hii ni kwa mujibu wa waziri wa Israel Amichai Eliyahu ambaye amepuuza wito wa kuzuia njaa katika eneo la Palestina. Anasema Gaza yote itakuwa sehemu ya Wayahudi. Waziri huyo anasema. Waziri wa masuala ya urithi nchini Israel Amichai Eliyahu amesema Israel haipaswi kuwa na wasiwasi kuhusu njaa huko katika ukanda wa Gaza na hivyo kulaaniwa kutoka kwa wigo wa kisiasa. Mwanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia wa Otzma Yehudit amepuuzilia mbali maonyo mapya ya Umoja wa Mataifa kuhusu suala la njaa katika eneo la ukanda wa Gaza inayosababishwa na binadamu katika eneo hilo lililozingirwa, akisema kuwa serikali ya Israel inakimbia kuelekea kuifuta Gaza. Anasema, asante Mungu, tunafuta uovu huu, Gaza yote itakuwa ya Kiyahudi, Eliyahu aliambia Radio Kol Barama siku ya Alhamisi, kulingana na shirika la habari la Ynet. Anasema zaidi kwamba hatupaswi kushughulika na njaa huko Gaza, wacha ulimwengu uwatunze, hakuna taifa linalowalisha maadui zake. Je, tumepoteza akili kabisa? Anahoji Bwana Eliyahu. Anazidi kusema kwamba je, tujali kuhusu mlo wao wa jioni, aliongeza. Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu hata hivyo alijitenga na maoni hayo, akibainisha kwamba Eliyahu si mjumbe wa baraza la mawaziri la usalama ambalo huamua mwenendo wa vita. Sera ya serikali hii iko wazi na ina umoja, kauli zake haziwakilishi serikali, Netanyahu alisema. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huku ni kujiosha kwa Netanyahu kutokana na misimamo ya mataifa mengi ulimwenguni kuhusu suala la Israel katika ukanda wa Gaza na namna ambavyo imesababisha hali mbovu ya upatikanaji wa chakula katika eneo la ukanda wa Gaza. Ikumbukwe waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu na rais wa Marekani Donald Trump wapo na mpango wa kuhakikisha wanawaondosha Wapalestina wote katika eneo la ukanda wa Gaza, na hii ndiyo maana halisi ya kulitoa eneo la ukanda wa Gaza kwa sehemu ya Uyahudi. Balozi wa Israel nchini Marekani Yechiel Leiter pia amelani matamshi ya Eliyahu na kuyataja kuwa mabaya ya kipumbavu yasiyowakilisha kabisa serikali na watu wa Israel, akichapisha kwenye ukurasa wake wa X, huku akisisitiza kuwa Israel imejitolea kuunda utaratibu wa kupeleka misaada ya kibinadamu kwa raia wa Gaza, lakini si kupitia Hamas. Kwa mujibu wa mamlaka za afya za mitaa, zaidi ya Wapalestina 59,000 wameuawa huko Gaza tangu Oktoba mwaka 2023, ikiwa ni pamoja na angalau 113 waliokufa kwa njaa. Mkuu wa shirika la afya ulimwenguni Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema Jumatano kwamba vizuizi vya Israel vimeisukuma Gaza kwenye ukingo wa njaa kubwa. Philippe Lazzarini, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi huko Palestina UNRWA, ametoa wito kwa Israel kuruhusu upatikanaji wa malori 6,000 ya misaada ambayo kwa sasa yamekwama nchini Misri na Jordan. Wakati huo huo, maafisa wa Israel wameshutumu Hamas na makundi mengine yenye silaha kwa kuhifadhi vifaa na kushambulia raia katika vituo vya usambazaji. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani.